Mulojiwekea uamuzi mulouamua, iwe ndiyo ngazi ya kufanikiwa. Uamuzi mulouamua, iwe ndiyo ngazi ya kufanikiwa. Hilo ndilo vazi la kugombaniwa, vyema mulienzi lisije choka.
Hapa nimeona watu wengi nikaamua kuacha.
Nijamisha kwenye pilipili hapa.
Hii pilipili nimesomea hii domestic Lukuledi. Wewe umesoma domestic wewe?
Usome nini? Mimi nimesoma Sabasaba kule.
Sasa sio domestic.
Mimi nimesomea upishi Sabasaba kule, wewe unasema ulisomea?
Ndio sio domestic.
Kuku
Wewe dada tulia.
Ingine basi vinatosha. Hivyo rosti vinatosha dada. Hivyo vinatosha. Bakizie kwenye rosti nani hiyo?
Hiyo mumwagie maji atoke, anatoka kama mwanamke ni.
Na anatosha. Afu mkubwa.
Sasa wanaitwa Pididi, Pididi si aende huko akatafute watu.
Wewe una 500.
Sina. Sasa nitoe wapi? Mimi sina hela.
Humu hakuna humu.
Na inaandika na kugonga mbele za watu na mamati ni
Humu mwenyewe kidogo. Kuna mamake na dadako.
Upande wa mke
Mashahidi mjomba.
Adam Ahmad Kambanga. Ndoa, majina ya wanandoa: mume ni Kombo Mohamed Saidi, umri miaka 31, na mke anaitwa Nasra Vitalis Saidi, umri miaka 31. Mahari yao wamepatana 250,000, imetoka 150,000 na baki shilingi 100,000. Mashahidi: upande wa mume ni Saidi Rashidi Hussein, upande wa mke ni Adamu Ahmadi Kambanga, na walii wa ndoa ni wewe mwenyewe Shehe Salmu H Mpilela, na kadhi ni wewe mwenyewe Salmu H Mpilela.
Funga nani kifunika mlango.
Fundisha kabisa.
Asimwone ovyo ovyo sio. Mama, sisi tumekuja kuhoji ndoa. Kwa hiyo huyu shahidi upande wa bwana mume wako ambaye anatarajia kukuoa wewe. Sababu bado ndoa haijapita. Mimi ni shahidi wako wewe. Unanielewa? Haya.
Bi Nasra Vitalis Saidi, umekubali kuolewa na ndugu Kombo Mohamed Saidi
Ndiyo, nimekubali.
kwa mahari ya mliokubaliana.
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Said kwa mahari tulikubaliana.
Bi Nasra Vitalis Saidi, itika.
Itika.
Umekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi kwa mahari ya Pesa mliokubaliana, fedha ambayo inatumika Tanzania. Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi kwa mahali tuliyokubaliana.
Narudia mara tatu.
Roho moyo usirushe, itikia tu vizuri.
Bi Nasra Vitalis Saidi,
Abe.
umekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi kwa mahari mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi kwa mahali tuliyokubaliana.
Kombo Mohamed Saidi, siku za maisha yenu anaweza akakukosea. Je, uko tayari kumsamehe?
Ndiyo, niko tayari kumsamehe.
Naam.
Bi Nasra Vitalis Saidi,
Abe.
umekubali kuolewa na Bwana Kombo Mohamed Saidi?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi.
Bi Nasra Vitalis Saidi,
Abe.
umekubali kuolewa na Bwana Kombo Mohamed Saidi?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi.
Bi Nasra Vitalis Saidi, umekubali kuolewa na Bwana Kombo Mohamed Saidi?
Abe. Ndiyo, nimekubali kuolewa na Kombo Mohamed Saidi.
Mahari yako unayajua
Ndiyo.
na mshakubaliana.
Ndiyo.
Je, huyu Kombo ni binadamu, anaweza kukukosea kosa lichagui ni kosa gani? Je, uko tayari kumsamehe?
Ndiyo, niko tayari kumsamehe.
Huyu Kombo Mohamed Saidi ni binadamu kama binadamu wengine, anawezekana akapata na maradhi kuumwa sana. Je, utamuguza?
Ndiyo, niko tayari kumuuguza.
Huyu Kombo ni binadamu vile vile, Mwenyezi Mungu anaweza kamtaka kiumbe chake, yaani kwa maana homa ile imeshindikana akafa, utanzika?
Ndiyo, niko tayari kumzika.
Utanzika.
Ndiyo.
Kwa tunashukuru tumeshahoji ndoa, naona ndoa hapa imekamilika.
Haina matatizo.
Basi twende tukawakilishe nje.
Twende tukawasilishe. Mimi kama ni shahidi wa upande wa kiumeni, nimekwenda kuhoji ndani humu kwa Bi Nasra kuhusu hii ndoa, naona amekubali na amesema tena huko mnachelewa nyinyi, bora hiyo.
Ala kula muslimina ala
Janatu ala kula muslimina, janatu ala
Ala kula muslimina,
kula muslimina,
ala kula muslimina.
janatu ala.
Sallu ala sayyidina.
Uweze kumuona Binasira binti Saidi kwa hiari yako mwenyewe
Ndiyo, nimekubali.
Binasira, naona sasa hii umetamka hili mara tatu, umeacha baadaye alafu nikakugeukia tena kama
Ndiyo, nimekubali.
Wazee wangu, ninaomba tafadhali, tunaungama. Astaghfirullah,
Astaghfirullah, astaghfirullah,
astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi.
astaghfirullah. Atubu ilahi.
Taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin Wa khalaqa minhu zawjaha wa batha minhuma rijala kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Bwana Kombo Muhammad Saidi,
Labeka.
unamuoa Bi Nasra Vitalis Saidi kwa hiari yake yeye mwenyewe na kwa idhini ya wali wake mbele ya mashahidi wawili. Jumla mahari mliyepatana ninyi wenyewe, fedha halali inayotumika nchi hii, umekubali?
Ndiyo nimekubali.
Bwana Kombo Muhammad Saidi,
Labeka.
unamuoa Bi Nasra Vitalis Saidi kwa hiari yake yeye mwenyewe na kwa idhini ya wali wake mbele ya mashahidi wawili. Jumla ya mahari mliyepatana ninyi wenyewe, fedha halali inayotumika nchini, umekubali?
Ndiyo nimekubali.
Bwana Kombo Muhammad Saidi, mpaka hapa umeshamuoa tayari Bi Nasra Vitalis Saidi, mwenyewe fedha halali inayotumika nchi hii, umekubali?
Labeka. Ndiyo nimekubali.
Nimemuoa Nasra Vitalis Saidi kwa hiari yangu, naam, nimekubali.
Nimemuoa Nasra Vitalisi Saidi kwa hiari yangu. Naam, nimekubali.
Huyu ni Nasra Vitalis Saidi, ni binadamu, akikukosea utamsamehe.
Ndiyo nitamsamehe.
Huyu Vitalis huyo Nasra Vitalis Saidi, pamoja na hayo inatakiwa kabisa hapa kwamba utamuongoza katika dini yake ya haki.
Ndiyo nitamuongoza.
Na vile vile Bi Nasra Vitalis Saidi huyu hajafanya jambo lolote linalohusu habari hizi. Inatakiwa wewe mwenyewe uwe haswa haswa kweli kumwendesha katika dini ya Kiislamu. Watu wanaolewa lakini wanakaa hawaolewi, mume anakwenda msikitini au hapana, anakwenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo wale sisi ndio tunawatunza wale na wanakuwa wa kiyama. Wakala sallallahu alaihi wasallam rakatan man tazawwaja khairu min 70 rak'at min adhabi. Wakala sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad hafiza shatra din fala yatka Allah fi shatra al-akhir. Wakala sallallahu alaihi wasallam nikahi sunnati faman raghiba an sunnati falaysa min. النكاح سنة الأنبياء وشريعة الأصفياء وفعل الأتقياء. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. من تترك صلاته ومن شاهد فيها وفي ركعته ومن ظلم العباد. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. آمن بشريعته وصدقين بشريعته وتبرؤون من كل دين خلف دين الإسلام. فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو. Bwana Kombo Muhammad Saidi,
Na Labeka.
uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsaki bil ma'ruf au tasrih bil ihsan.
Naam.
Bwana Kombo Muhammad Saidi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsaki bil ma'ruf au tasrih bil ihsan.
Labeka. Naam.
Bwana Kombo Muhammad Saidi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsaki bil ma'ruf au tasrih bil ihsan.
Labeka. Naam.
Naam, nimekuambia mwanzo kwamba mtunze huyu, mtunze upate thawabu zako. Bila kumtunza wewe atatembea vibaya, itakuwa hajui kabisa na mambo haya, ukilinganisha kwamba kuna watu wanaacha kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba inakuwaje kwa sababu ya kutokuwa kupatikana mtu wa kumwendesha kama fanya hivi fanya hivi. Ya Rabbil alamin, hadharat al-Habib al-Mustafa Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Tusome Suratul Ikhlas mara tatu na sala za Mtume mara tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Barakallahu ta'ala. Adhab din, adhab al-qabr, adhab al-qabr. Warzuqna nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. La hawla wala quwwata. Wa sallallahu ala sayyidina Kaburi bijai rasuli. Mashahidi mnatakiwa sasa hivi kwenda kumuonyesha mke wake, maana amesoma amemaliza, lakini hajajua kama mwanamke wangu mpaka. Karibu shehe wangu, karibu sana.
Twende twende twende, amka. Mambo tunafanya na
Kufundisha ila sio mahala kama
Hapo unaongoza.
Umemtazama, umefunua, umemuona ni huyo huyo, lakini huyo huyo. Wazee wangu mliyekuja hapa kutoka huku, hatukufanya kifahari, isipokuwa tumefanya hivi ili hii habari ikae kama inavyofanyika sehemu nyingine. Hapa mlipo hapa, lazima ostadhi mmoja yupo. Kwa baraka yake hii hapa tunamuomba ostadhi aamuke mara moja, basi aseme neno ambalo Mwenyezi Mungu tutafuata. Karibu. Haijatosha. Kwa uzuri lazima atakuja wapili, watatu ndani mule tuwaone wengi. Hakuna wanaume waliokuwa namna hiyo, ni wachache tu. Ewa wanashindwa kufanya hilo tu, wanabaki la mimi. Mwenyezi Mungu ajue Mwenyezi Mungu anahitaji nini, Mwenyezi Mungu inakuwaje. Lakini tunaoa tunanyamaza kimya, ndio mwanzo unamuacha, unakwenda mahala, unakwenda kukesha, unarudi pale, hauna reha nzuri, unabaki wewe wewe mimi nitakuchapa. Amemuona mwenyewe, amefanya yote yanayotaki kwa hapa petu hapa. Tunajifanya kujichoko kusema anani nafanyaje, sema hiyo ile kidogo kidogo, lakini ili mradi Qur'ani some, sio tusalie Mtume. Mimi sina mazungumzo mengi, isingewezekana uje hapa na babangu huyu bila sababu. Hapana, sababu kubwa ipo. Kwa hiyo namshukuru pamoja na wazee wengine na vijana wetu waliokuja, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Tumewaokoa watu katika bahari, watu walikuwa wanazama hawajui waende wapi.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma tumaini yetu mapokeo nayo si mwingine Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu. Mimi huyu ni mjomba. Mjomba, hii ni ibada. Leo umetekeleza nusu ya dini kikubwa ya kumfundisha ibada na wewe kufanya ibada.
Ili ndoa yako ikamilike, iwe na miongoni mwa kukamilika zaidi, inatakiwa muongoze huyu. Ukiwa unafanya tofauti na wewe anaenda tofauti. Ili tuone ulifanya hapa hili ndio miongoni la kheri na baraka, na Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi, awafungueni nuru, awaongozeni, awapeni moyo wa subira, kila jambo wewe ni muongozaji. Kwa hiyo nasisitiza kwamba hili swala wewe ulifanya sio dogo. Wazee wametenga muda kukuombea wewe, na mzee amesoma kabisa na maeneo amekuombea na kumwomba Mwenyezi Mungu, kama mlifanya zinaa hii imeshapita, unaanza ukurasa mpya. Yaani hapa unafungua milango ya baraka. Wa hadha alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wazee msikae nikawa kama washukuru, alhamdulillahi rabbil alamina, kufanyika hili. Hili sio la aina ya mtu watu, kwa sababu waliyekuja ndio wamepata hivyo. Sisi sote tunapata thawabu kutoka kwa nani? Mungu huyu mmoja Mwenyezi Mungu. Jamani, nasema uongo? Kwa hiyo mmefanya kitendo kizuri. Watoto wengine, akina mama wengine wanapotea, wanashindwa kumpata mtu wa kuwaongoza kwa Mwenyezi Mungu, wanabaki tu wanahangaika, ya Rabbil Alamin. Na wanaume wapo wengine hawana wanawake, lakini yeye yupo tayari jioni hodi hodini, bwana wewe, nimepata shilingi 200 hiyo, usiseme. Sasa ile inasaidia? Haisaidii. Wangesema nani dada yake nani? Wewe hujui sisi dada yetu yule. Wewe hujui yule mjomba, hujui yule kaka. Hatusikii hilo. Jamani, alifanyiki. Lakini tunawashukuruni sana kwamba mmefanya vizuri. Umoja huu uwe kweli. Inapopatikana upande huu, kwa dhehebu lake, kuambiana ni vizuri. Watu wameacha shughuli zao nyingi na nini, wamesema tunakwenda pale kwenda kuwaona namna gani namna gani. Kwa hiyo sina la zaidi, mmefanya vizuri, tumesema vizuri. Kama penye kukosea au kitu kile haukijui haukitaki, jamani, na hauingianza hapa hapa, ninasema uongo, lakini nasema asante sana, vizuri bwana. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Kati
Baba leo ndo katuchelewesha.
sio mawaidha tena, ninakuomba tayari au kila Ijumaa namna gani? Karibu sana ili tujuane msikitini pale kwamba ndio wamulie kasikia ile ndio huyu hainogi
Sababu maliza hiyo kupiga picha, funua ingine kuna ya pili hapo. Inanoga sana.
inafaa.
Ni kweli inafaa.
Sasa ukija hapa hata ukaja peke yako mwanee bako wanajuana pale heshima itakuwa mpaka hapa.
Ya. Alafu ya pili sasa
Kamati.
Inawezekana msifurahi kwa sababu sikujua kama watu wa Masasi mnakuja. Sasa
Natoa pongezi kwenu wanandoa, kwa yenu mapenzi mulojiwekea. Natoa pongezi kwenu wanandoa, kwa yenu mapenzi mulo.
Ili tuweze kuwaruhusu maharusi wetu waweze kutufungulia utepe wetu. DJ, tusindikize baba mama Ome pale. Mama mzamili, tafadhali sana, sijakuagiza ushike huo mkasi. Tunamsindikiza hapo mama mkubwa. DJ, jamani, mawifi, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, mmemwona mke wenu? Mmemwona amependeza, hajapendeza? Jamani, watu wengine hawataki kuitikia, acheni roho za kwa nini. Amependeza, hajapendeza? Ameng'ara, yupo ng'ari ng'ari kabisa. Mzee Kombo anacheka daima, kila wakati anafurahi kumuona mke wake akiwa amependeza sana namna hiyo. Basi DJ, kwa heshima na taadhima, tunaomba wakalishe maharusi wetu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sawa sawa kabisa. Kamata DJ, asante. Karibu bwana harusi.
Karibu sasa mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha mpenzi wangu, mke wangu kipenzi Nasra Vitalis.
Napenda kumtambulisha mtoto wangu kipenzi Irfani. Irfani Kombo.
Bwana harusi anasema anamaliza. DJ, tunaomba umsindikize bwana harusi. Bibi harusi.
Jamani, mimi kwanza napenda kuwatambulisha watoto wangu.
Umeme amechukua hivyo hivyo, sema hivyo kisha fanyeni Mungu penda hivyo hata kama usiposema.
Napenda kuwatambulisha watoto wangu wote, wa dada zangu, wa kaka zangu wote, naomba wapite.
Kaka zake, dada zake, wote.
Wapite mbele. Dada zake kaka zake, mbona mpiti? Ana kaka. Ana dada.
Apite mbele pamoja na mume wangu.
Watoto wangu na watoto pia wa dada zangu, wa kaka zangu wote wapite mbele.
Wapite mbele wote, dada zake tuwajue.
Dada zangu wadogo wapite mbele pia na kaka zangu.
Wakae kajua ya 45.
Makofi na vigelegele. Taratibu sana, shusheni kasi. Taratibu. DJ vipi DJ, endelea, endelea DJ, endelea.